Ujipigie makofi unapoketi. Thank you very much. Jambo la kwanza ni kumshukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu. Ametupa nafasi nyingine ya kuingia katika nyumba lake ili tumshukuru kwa sababu ya wema wake. Bwana asifiwe sana. La pili ni kushukuru uongozi wa kanisa, tukianza na baba yetu mtume, maana amekubali, ametupa nafasi kama wazee hata sisi tusikie kabisa tuko nyumbani. Bwana asifiwe sana. Si tumshukuru kwa sababu amefanya vizuri, tumpigie makofi kwa sababu angesema hapana, the schedule is tight, lakini akakubali.
Hallelujah.
Jambo la pili ni kushukuru, la tatu ni kushukuru chairman wangu wazee kwa sababu ya kuniona kwamba nafaa niwe naongoza Bible study ya leo, na ninashukuru Bwana kwa sababu ya hayo. So God bless you so much. Mimi kwa majina naitwa Stanley. I think hii ndio mara yangu ya kwanza kushika microphone tangu niingie hapa. Naitwa Stano. Nikiitwa Stano wanasikia vizuri sana, but majina kamili ni Stanley Ngige Kamau.
Hallelujah.
Mimi ni mzee, niko na mke mmoja ambaye ni wa kike na watoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si hiyo ni baraka?
Baraka.
Amen. So bila kupoteza muda nataka tuingie kwa Bible study. Uzuri wa Bible study hatukimbii, si ni kweli?
Amen.
Tunaenda polepole tukielewa maandiko na inakuwa ni vyema kwa sababu ya Bwana. So leo nataka kuongea kuhusu jambo inaitwa Destiny Destroyers. Wale ambao huwa Destiny Destroyers kwa Kiswahili, naweza kuwa mimi si mzuri sana kwa Kiswahili, lakini ni zile vitu huwa ni maadui wa hatima yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sisi tuko na hatima, na ni vizuri tukubaliane hivi wapendwa. Kila mtu hapa ako na hatima na ni kubwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Destiny yako mpendwa ni kubwa. Lakini kuna yale mambo huwa yanakuja yanatuzuia ili tusiingie katika hatima zetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hayo ndio mambo ambayo nataka tuangalie leo ili tujichunge. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi kwa sababu mimi napenda sana mambo ya barabara, huwa naangalia hata sometimes kwa mtandao naangalia ile barabara nataka kutumia, nijue black spot ni ngapi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Ni kwa sababu nataka nijue kile kiko mbele yangu. Bwana asifiwe sana. Because ukijua kile kiko mbele yako unaweza jipanga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Like wakati kulikuwa kuna mafuriko, ilibidi nipigie mtu wa Joska simu nimuulize na ile daraja yetu ya inapitika. Bwana asifiwe sana. Ndio nijue kama nakuja na ndege, nakuja na gataru, natumia nini. Bwana asifiwe sana. So lazima ukae ukijipanga kile kiko mbele yako mpendwa. Bwana asifiwe sana. Na kama wewe uko na hatima, lazima uangalie destroyers wa hatima yako ndio ujichunge. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because wakati tunawekewa vitu kama severe bumps, tunawekewa kwa sababu ukikimbia sana unaweza fanya ajali. Hallelujah. Kwa hivyo kuna mambo lazima tuyazingatie kama tunataka kufika katika hatima zetu kama Wakristo. Bwana asifiwe sana. Maana kuokoka ni kitu moja. Tuliokoka. Na wapendwa, tusikubali kukaa kama tumeokoka tuingie mbinguni tukiwa tumeboeka. Unajua ukiingia mahali ni kama uende harusi na ukute hauko smart. Unajua kila mtu ako na smartness yake. Uingie kwa harusi ukute hauko smart. Unasikia tu ukaa huko nyuma. Juu unasikia ni kama sifai kuwa hapa. Ha? Ni kama saa hii ukiingia kwa shamba lako ukiwa umevaa nguo za kulima, unasikiaga uko starehe because uko tayari kwa hiyo. Bwana asifiwe sana. Hata katika wokovu tuliokoka, lakini tuko na hatima zetu. Bwana asifiwe sana. Na hakuna mtu aliokoka awarm the chair at chair warmers in the church. Hakuna. Watu wote wako na hatima zao na ni kubwa. Eh? Sisi ni wafanyi kazi pamoja na Kristo. Na Mungu anatusubiri tufanye kazi, lakini tusipojua zile vitu huwa zinakuja kutuzuia ili tusiingie katika hatima zetu wapendwa, itakuwa na wakati mgumu sana. Hallelujah. Nataka tusome the book of Deuteronomy. Bwana atanisaidia kwa macho. Deuteronomy 30 verse 19. Tuwekee kwa Kiswahili. Nakumbuka Chiarede wakati alikuwa anang'ang'ana, sikuwa najua itafika wakati hata mimi ning'ang'ane kuisoma. Yeah. Lakini nashukuru Bwana. Deuteronomy 30 verse 19. Hiyo verse moja tu. Aya, Biblia inasema kwamba nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, Kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uweze kuwa hai wewe na uzao wako. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba nimekuwekea vitu mbili. So Mungu yeye mwenyewe anajua ukichagua uzima kile utapata. Bwana asifiwe sana. Ukichagua mauti kile utapata, lakini amekuwekea kwa sababu si kazi yake ukuamulia, ni wewe uamue. Si unakumbuka hata maandiko mahali inasema ya kwamba nimesimama katika mlango na bisha. Inamaanisha si ati hangeweza kuvunja mlango, si ni kweli? Kwa sababu ya nguvu zake akaivuja, lakini anasema anasimama kwa mlango na bisha, yote atakayefungua nitaingia. Meaning uko na decision, nifungue ama nisifungue. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa tunaambiwa kwamba tazama, nimekuwekea uzima mbele yako na mauti, chagua. It's all about decision. Bwana asifiwe sana. Make the right decision. Eh? Ni kama mimi. Najua ni vizuri mtu kuhubiri na yeye. Bwana asifiwe sana. Mi wakati niliokoka nikiwa kijana mdogo, kuna mambo kadhaa niliona kwetu. Jambo la kwanza nilipata, maana kuna vitu za kupata na za kukupata. Nilipata babangu ako na mamangu ndiye alikuwa mke wa tatu wa babangu. Bwana asifiwe sana. Na in fact niliweza kuhesabu watoto wetu wakati nilikuja Nairobi, nikajua watoto wetu wote ni wangapi, maana walikuwa wengi. Bwana asifiwe sana. So mi wakati niliokoka, step number 1 yenye niliamua mimi hata nikiwa mzee wa miaka ngapi, sitakubali kuoa zaidi ya mke mmoja. Bwana asifiwe sana. I made that as my decision. Bwana asifiwe sana. Ingine, babangu alikuwa DDO. DDO, si DDO ati mtu mkubwa, ni daily drunk officer. Bwana asifiwe sana. Yaani alikuwa anakunywa kila siku. Na pombe yake ilikuwa inaunganishwa na vita. Sijui pombe na vita kama kuna mahali huwa zina connect. Maana babangu lazima angekunywa, ametoka kambi na ni very far na baisikeli yake, lakini akifika area ya nyumbani amelemewa kabisa, hawezi tembea. So anaanguka hapo, mnakuja mnamchukua. Mkishamfikisha kwa nyumba amepata nguvu mpya za kuwachapa. Mzee anatucharaza. Ha? Wale wa wakati wetu wanajua kuna kitu ilikuwa inaitwa ushurio itara. Unahangiwa juu ya sijui itara ni nini kwa Kiswahili. Hiyo mahali tunawekaga kuni, anaweka kamba hapo, anahang miguu yako juu, kichwa inaangalia chini. Alafu anaweka majani bichi kwa moto. Meaning ukunywe moshi mpaka ujipange. So nilikuwa nasaidiwa na majirani, maana mamangu alikuwa amekufa kitabu nikiwa na miezi 3. So lakini hata kama kulikuwa hivyo, mimi kuna kitu nilikuja kuamua. Pombe na mimi, hata kama malaika atashuka atuambie hakuna bigu, Stanley hata wai. Mimi hata ukiniambia hii imeombewa na imetakaswa, ni ile ya kupiga kamoja hivi, nisikie iko na alcohol, siwezi. Bwana asifiwe sana. It is all about decision. Wapendwa, wewe ushaamua kufanya nini? Because unajua mimi kwetu hiyo ilinisaidia. Because wale ambao wanakunywaga saa hii wote wako kwa mtaro. Wananipigiaga domera mere yenyewe. Yaani huyo mtu tu bado ame waste maisha yake kwa sababu ya maamuzi. It's good to make a good decision. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani nasema hiyo mambo ya decision? Because hiyo ndio my key ya kwanza. Maana nataka kuonyesha mambo matano ambayo utasaidia kwa maisha. Na jambo ya kwanza ni hiyo inaitwa decision making. Bwana asifiwe sana. Wakati unaishi katika wokovu, you need to make a strong decision. Unajua kuna ile maamuzi, lakini mtu anasemaga, sijui kama ushaisikia mtu akiomba ati Baba nakugoja na sitoki hapa, kama ile wimbo yetu ya maandamano. Unajua hata Wakristo wanakuaga na wimbo wa maandamano. Wacha nikufunze. Inaendanga hivi: sitoki hapa usiponibariki Baba. Hiyo ni wimbo wa maandamano. Ukisikia Mkristo kwanza ameongoza hiyo, ujue kuna kauchungu kako ndani kamemfinya, anataka kuandamana mbele ya Mungu, anasema hatoki. Bwana asifiwe sana. So unakuta mtu amesema hatoki hapo, baadaye unampata pale nje na bado ako na ile shida, ile ugonjwa ilikuwa inamsumbua bado ametoka nayo. Bwana asifiwe sana. It is very wrong. Kama hutoki hutoki, kaa hapo. Ha? Bwana asifiwe sana. So you have decision making ni kuamua tu na unaamua whether ni kufe ama niwe uhai. Hii sitafanya. Kama mama mwingine aliingia tu kwa kanisa akaanza kuomba, Baba naomba unipe mkate, watoto wangu hawatalala njaa venye walilala jana, na naomba wewe unipe mkate na sitatoka hapa kama sina mkate.
Mlevi naye anapita hapo juu, hiyo kanisa ilikuwa kwa barabara kama hiyo. Huyu mzee ni nini? Huyu mama ni nini anaomba ati mkate? Na mimi already nimekunywa giribiri. Akaenda akanunua ile mkate kubwa. Si tunaijua ile inakuwaga na kilo kiasi. Unabebaga hata unaulizwa na watu ni wewe umekuja nayo. Akakuja tu akagonga mlango wa kanisa akatupa mkate. Mama kufungua macho anaona mkate, akaanza kushukuru. Baba nakushukuru kwa sababu umenipa mkate. Wewe ni mwaminifu. Mzee shara, ni mimi nimekununulia, achana na Mungu. Kamwambia si wewe niliomba Mungu. Kwa hivyo ni Mungu amefanya nini? Amenipa. Bwana asifiwe sana. Fanya decision yenye mpendwa. Hata kama kuna watu wataingilia kujifanya kwamba waliingiza mkono wa usaidizi, unawaambia hapana, mimi kuna kile najua. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mtu anatafutaga kazi, wakati anasikia kazi imekosekana kabisa, unasikia unampata kwamba anasema hata ya klabu naweza fanya, hata kama ni kuuza bangi, na unakuta huyu mtu hana decision. Bwana asifiwe sana. So na ndio mimi kwanza mtu tukipatana naye aniambie natafuta kazi, nimuulize kazi gani, akiniambia yote namwambiaga hujijui. Wakati utajijua utajua kile unafanya unataka. Bwana asifiwe sana. Because kwa hii dunia hakuna kazi yoyote, kazi yote iko na jina. Iko na ya boga, iko na supermarket, iko na clinic. Sasa ukiambia mimi, mtu akiniambia kazi yote namwambiaga niko na pesa wangu ako na vilabu. Ambia hapana hapana. Ambia kwani hiyo si kazi? Hiyo ndio inaitwa kazi yoyote. So lazima uwe at least uko na decision yako katika maisha. Bwana asifiwe sana. Na kama mimi decision yangu ni kwamba mimi hata watu wote waikataa Mungu, mimi sitawahi mkataa. Kwa sababu nini? Tunajua mahali tumetoana na yeye. Bwana asifiwe sana. Na yale maamuzi nilifanya wakati nilianza wokovu, nikajua kwamba hii njia natembea, mimi nataka kutembea na Mungu na sitamwacha. So lazima tuwe na uamuzi mkali wa maisha ili tufike katika hatima zetu. Because hatima zetu ziko na ni kubwa na tumewekewa mbele yetu, tuchague venye tunataka wapendwa. Bwana asifiwe sana. So wacha kuchagua njia yenye itakupotoza mpendwa. Kukiwa na njia mzuri, chukua ile hatua nzuri na uamue ya kwamba mimi I want to follow this route, ndio na wewe ufike katika hatima yako. Because naambianga watu kitu kama dhambi inaweza fanya ukuta hautafika katika hatima yako. Na mimi naambianga watu dhambi ni kama mtu anatoka hapa anaenda town. Akifika pale area bypass, akitenda dhambi, si safari ati inakatika, hapana, unarudishwa Joska. Mungu anakurudisha Joska. Tuendelee sasa. Na ndio maana kutaka mtu akisema kwamba akinaona yale mambo naotaka ndio ile, utayaonaona. Utayaonaona mengi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wewe mwenyewe hujafanya maamuzi ambayo ni kamili ya kwamba mimi I'm focused, naenda Nairobi, sitaki kuzuiwa na dhambi, sitaki kuzuiwa na mambo mengine, I'm focused. Wapendwa, itakuwa gumu kufika katika hatima yetu. Number 2 ni impatient. Mtu ambaye hajui kugoja. Na hii ningetaka tusomewe. Hii tunaijua sana, Psalms 40. Hii hata tunaweza iba kama wimbo. Hii tulikuwa tunaiba study school. Kugoja Bwana ni mgoja. Tuwekee Psalms 40 verse 1. Watu ambao hawajui kugoja. Na watu hata unaweza wapata mkienda mahali. Ukimwambia nigojee mahali, unaona kama anakuwaga na kashida kengine. Psalms 40. Nilimgoja Bwana kwa subira, akaninamia na kusikia kilio changu. Tuendelee. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Tuendelee. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumainia Bwana. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba Daudi anasema kwamba mimi nilimgoja Bwana kwa subira. Hiyo ndio inaweza fanya hata ukose kufika katika hatima yako. Na wacha nikuonyeshe mtu hakufika katika hatima yake juu ya hii. Tuwekee 1 Samuel 13 verse 9. 1 Samuel 13 verse 9. Wacha tuone jamaa ako hapa uone vile alifanya. 1 Samuel 13. Sauli akasema, Nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Endelea. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea, naye Sauli akatoka kwenda kumulaki na kumsalimu. Endelea. Sauli akasema, umefanya nini? Huyu ni Sauli. Sauli tunamjua alikuwa mfalme. Na Samueli alikuwa nani? Nabii. Si ni kweli wapendwa? Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu niliona kuwa watu wanatawanyika bali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa. Nao Wafilisti wanakusanyika pamoja huku. Okay, hii ni wakati walikuwa wanajiandaa kuingia katika vita, na walikuwa ameita kuhani, walikuwa ameita Samueli aje ndio atoe dhabihu kwa Mungu ili waanze kwenda katika vita. Bwana asifiwe sana. Na Sauli akiwa mfalme, ati aliona kwamba Samueli amekaa. Bwana asifiwe sana. So akaamua kwamba juu umekaa, wacha nishughulikie hii kitu. Si kuchinja tu. Ambia jirani yako, oguthinja tu, si ni kuchinja tu. Akasema wacha niichinje, niletee hiyo sadaka nichinje, kwa sababu naona watu wanataka kutawanyika na tunataka kwenda vitani. Sio ni patient. Hebu tusikie vile kulitendeka. Tuendelee. Basi nikasema Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nilijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Endelea. Tunataka kusikia majibu ya Samueli. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hii ndio shida ya mtu hagoji. Umefanya nini? Upumbavu. Hukuishika amri za Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara. Angeufanya. Ilikuwa ifanyike. Hiyo si tuna understand. Ningeufanya. Ufalme wako ningeufanya. Bwana angeufanya usimame, ange established, Angeufanya kuwa. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu. Bwana asifiwe sana. Imagine hiyo ndio shida ya mtu mwenye hajui kugoja. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba wakati unajifanya uko na kiherehere ya sana ya mambo, naye Mungu anakuacha, maana Mungu ako na siku zake, ako na muda wake. He has his own time. Bwana asifiwe sana. Hebu imagine wewe ukipata mtu amebarikiwa na gari akiwa miaka 10. Si hata unaweza ona kama kuna kashida mahali. Ushindwe, kwani huyu Mungu hapa hakufanya mahesabu? Kama wewe mwanadamu unaona kama hakufanya mahesabu, hivyo ndivyo Mungu anaona wewe. Nikikuaminia milioni 1 at your age, my friend, hautaamka kwenda kanisa. So Mungu ako na muda wake. Na usipojua muda wa Mungu utakuwa na hii roho ya impatient. Mtu ambaye hajui kugoja. Daudi anasema kugoja Mungu ni mgoja kwa subira. Kwani unafikiria mtu anangoja Mungu alikuwa amekaa tu hivyo akiwa starehe? Bwana asifiwe sana. Si anamgoja akiwa na uchungu yale mambo anatarajia kufanya. Ni kama mtu amegojeka, Na ameenda amelazwa hospitali. Huyo mtu ukimuuliza amegoja nini, atakujibu jibu moja tu, nangoja uponyaji. Because hiyo ndio imenileta hapa. Na wakati anangoja uponyaji, kuna mambo mengi yanaweza fanyika. Siku moja nilazwa hospitali, kulikuwa na upasuaji. Mpaka kwanza wakati niliambiwa imebadilishwa siku, nilikasirika sana. Because una imagine wewe unajua tu unaingia theater na hawakuigizi, wanakuambia ugoje tena. So nilikuwa tu watu wakinipata hapo nawaambia kile nangoja naenda theater. So nikimaliza theater najua sasa nitapona. Bwana asifiwe sana. Sasa wapendwa, lazima ukubali the process. Bwana asifiwe sana. Usiwe na haraka ya mambo, lazima ukubali there is a process na lazima itafanyika. Bwana asifiwe sana. Na kugoja ni moja yake, lazima utagoja. Unajua wakati sisi tulikuwa tunaokoka, tulikuwa tunaambiwa venye kwa Mungu ni kuzuri. Tunaambiwa Tunaelezwa vitu kama asali tutakuwa tunakunywa, tunaelezewa maziwa, na unajua tulikuwa tunakunywa maziwa nyao bado. Tunaelezewa vitu nyingi. Bwana asifiwe sana. Mpaka hata wewe ukiwa nje unaona, ai, afadhali kwa God. Eh? My friend, kumbe tunaingia kwa field ya battle. Bwana asifiwe sana. Kumbe tuliingia kwa battlefield. Eh? Ni kupigana juu chini. Wapendwa, kwa Mungu ni gumu sana. Usikie mtu ati anakujaga kanisa, anakaa chini, anaamuka, anaenda nyumbani, anakuja na huyo mtu amebarikiwa. Lazima kuwe kuna vita anapigana hata kama ni kidani. Bwana asifiwe sana. Na lazima ukubali kuaminika kwa Mungu. Just be patient. Goja Mungu. Huh? Mambo ni mengi unaweza fanya. Maybe uone kama utaweza jitoa mahali huko. Huh? Kama mtu mwingine aliniambia kwamba, nimuuliza kwa nini huko kazi, akaniambia mimi nimepata kazi mbili. Lakini what I'm giving to the return, eh? Ndio mnaitanga peana in return. Anasema hapana, hii hapana. So huo mtu ukimpata tu wewe unaweza ona huyu mtu ni kama atafutaki kazi. Anatafuta kazi lakini anapata the wrong people. Bwana asifiwe sana. Na lazima aendelee kuwa patient because akiwa impatient atapatwa na hii mtego. Eh? Ya kwamba wewe ulikuwa ufalme wako usimame imara. Lakini sasa, na unajua naye Samueli, naye Mungu ni wa maajabu. Can you imagine wakati mtu anasemaga, sijui kama ushaisikia proverb ya wale watu ambao wanapenda kumkufuru Mungu, wanasemaga Ngai ateithagia wĩteithie. Hiyo sijui walitoa wapi because hata hakunanga kwa maandiko. Bwana asifiwe sana. Na mwalimu wetu Jack anaweza tuambia, unajua yeye ndiye mwalimu wa theology. Anaweza kuambia hakunaga ati Mungu anasaidia mwenye amejisaidia. Hakunaga. It's all about you trust him. Bwana asifiwe sana. Usipomwamini wewe ndũrĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mtu alienda tu akachinja, akamaliza, hata alipatwa tu na damu zake vile zilikuwa zimemwagikia. Naye Samueli ndiye anaingia hapa na kanzu. Anamuuliza, "Hey, acha nikukujie." Akamuuliza, damu mzee, kwani imefanyika nini? Akamwambia, unajua ni vile tu zile visababu. Si tunajua hata wakati mfalme anaitwa Agagi ama anaitwa nani? Ule alichukua, aliambiwa aende akamalize vitu, akachukua zile wanyama aliona ni wanono, akaweka, na alikuwa aweke ndio iwe yake, lakini wakati alisikia sauti ya Mungu akasema, hapana, haikuwa yangu, ilikuwa kwa sababu nataka kukutolea sadaka na mimi najua kile unapenda, ndio nilikuwa nakuwekea, ndio wakati wa kuenda tunaweza itoa. Visababu. Ukiuliza mpendwa, kwa nini unakaaga hivi? Ai, acha nikwambie, mimi niko na story to tell. Hatutaki a story to tell. Tunataka mtu anaweza sema kwamba mimi nilimwamini Mungu from A to Z. Bwana asifiwe sana. Just be patient. Mungu atakuja. Anaweza kaa. Kwani wewe kama ungekuwa Ayubu, mzee Ayubu ameketi na kiti yake pale. Unaona watu wamekimbia, amekuja kwako. Anakuambia tulikuwa kule nyikani, tulikuwa tunafuga nini, watu wakakuja, wakachukua vitu zote, wakaua wale wengine wote, ni mimi nimebaki nikakuja nikakupea ripoti. Na bado huyo mzee hakuwa anaamkia kiti, alikuwa tu anaendelea kuketi. Bwana asifiwe sana. Anaendelea kumgoja Mungu. Wewe ukaanza kucomplain. Mungu ulinipea, alafu umekujia, sasa hii ni kazi gani? Afadhali ungekaa tu nayo. Kama ule mama na Elisha, si alikuwa anamwambia wewe sikukwambia nataka mtoto. Wewe ndio ulikuja na mambo ya mtoto. Sasa mtoto amekufa, nimekuletea mwili yako. So wapendwa, let us be patient. Tugoje huyu Mungu wetu maana atakuja. Bwana asifiwe sana. Wakati ufaao. Bwana asifiwe sana. Number 3, bitterness. Bitterness ni makasiriko ikikomaa. Bwana asifiwe sana. Si ni kweli? Wakati mtu amekasirika, because kila kitu inakomaanga. Everything matures. Wakati mtu amekasirika, makasiriko imejaa, inafikaga mahali inakomaa, inakuwa bitter. Hapo ndio unasikiaga mtu ako na uchungu ingine, hata afadhali ile uchungu wetu wa mama. Bwana asifiwe sana. Ako na yani huyo mtu hata ukimkanyaga anawaka moto. Bwana asifiwe sana. Hata huyo mtu tu unaweza hata kuta mtu ako na bitterness kanisani, ya kwamba unaona mahali dada ameketi pale nyuma, anakuja kuambiwa na usher, naomba usoge mbele, because hiyo ni mtaratibu wa ushering, ya kwamba tujaze viti za mbele. Hiyo ni kitu tu ya kumkasirisha. Kwa nini? Kwani siko kanisani? Si bado niko kwa kiti? Huyo mtu anaweza toka aende, ama ukute kama mzee mwingine mahali pengine sitataja.
Kulikuwa kuna mabadiliko. Unajua kanisa ikijengwa inakuwaga na mashida zake. Tunaweza kuwa tunasomea hapa ya mabati na tunataka kujenga ya mawe. So kuna ile tutabadilika, tutaenda tunayo mpaka iishe. Bwana asifiwe sana. Mzee akapata kama mahali na kaaga pale, akapata kiti imeondolewa. Hey! Sasa hawakuwa anakanyaga chini, githire ku. Kiti yangu ilienda wapi? Nataka sasa akaambiwa mzee, kiti yako ni hey. Sasa na hata mahali anaelekezwa tu bado ni mahali tu nafasi nzuri. Lakini huyo mzee alikasirika kiwango, anaenda mpaka nyumbani. Baka anangoja pastor amtafute mwenyewe. Ndauga ngoima gũkũ pastor oka. Surely. Huyo ni mtu ambaye amekuja kanisani lakini si kutafuta Mungu. Ako na mbinu zake. Ako na baka na uchungu mwingine. Hata huwezi jua ilitoka wapi akiingia nayo. Bwana asifiwe sana. Nimepatana na watu wengine, unakuta mwanaume hawezi sikia advice ya mama kama ni advice. Na unajua kwetu wa Kikuyu kuna kitu tunasemanga, kia mutumia gitika giweka atia? Kiarara. So hiyo sijui na Kiingereza but ni hiyo ni kiarara. So yani wewe mama hawezi kuambia kitu. Unasema advice wa mama mimi sisikiage. Na wacha nikuambie. Kwanza mama akikwambia, unaona ule mzee mnaendaga naye anakaa mnono mweusi. Sasa ni mimi ana point. Mnono mweusi. Chunga huyo mzee, nikimtazama hawezi kupeleka vizuri. Sasa wewe unasema uramena atakwa, unachukia marafiki wangu, unataka niendage na wamama. Sasa umeanza mambo. Ati juu wewe tu huongeleshagwi, you don't get advice from ladies. My friend, wacha mambo hiyo. Na huyo mtu nakutaga hata akiingia kanisani, akute leadership kama venye tunaongozwa na wachia lady hapa, akwambie nataka kukuona. Hey! Hey, atumia na muikijikaleire baka kanisani. My friend, wacha bita, enda uonekane. Kama ni kukemewa ukemewe, uambiwe unaona venye unatembea, ndivyo shetani anaendaga. Na uache kucomplain ati kwa nini mimi ananiambia. Mpendwa, lazima tuondoe mzizi wa bitterness. Bwana asifiwe sana. Na tukiondoa, hebu hii mzizi tuisome in Hebrews 12 ndio tuseme hiyo imetoka kwa kichwa. Hebrews 12 verse 15. Hebrews 12 verse 15. Chiarede na Stanley wako na shida ya macho. Hebrews 12 verse 15 nasema, na ni kweli wenye wanasomaga hapa anajaribu. Nikaangalia sana mtu, acha nisome hii. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la lisije likachipuka na kuwasubua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni bitterness, hii root ya bitterness. Ati mjichunge sana hii kitu isifanye nini? Na hata hii inachipukaga. Unakuta mtu ako kanisani lakini hayabiriki. Bwana asifiwe sana. Na ukimuuliza mkiwa peke yenu unasikia anakwambia I'm untouchable. Sasa surely wewe ni untouchable na unataka Mungu akutouch? Ati niguze tena, haleluya. Niguze tena. Unataka Mungu akuguze na wewe huguzagwi. Hata kuguza anakujaga anaruka wewe anaguza next. Unaanza kusema na kwa kanisa leo watu wanalia na shida, kwani mimi tu niko dunia yangu nimekaukiwa? Utakaukiwa sana. Because hii shina, hii mzizi umekubali kuingia. Ya uchungu, the bitterness. Na ikikuingia ni hivyo. Na hii inaletagwa na mambo mingi sana. Hii siwezi elezea because ni mambo mengi sana. Lakini kitu nafaa kujichunga, nimekwambia bitterness ni mama wa makasiriko. Bwana asifiwe sana. So wakati mtoto mwenye anaitwa makasiriko ameingia katika moyo wako, Biblia inasema aje? Usikubali usiku ifike kama bado umefanya nini? Umekasirika. So wakati umetoa hiyo, si ni kumaanisha hii hautapatana nayo? Kama umeachana na mtoto ama mamake hamtapatana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama wewe mwenyewe umeamua kukasirika sio sehemu yangu, hii hautawahi kukupata. Lakini kwa sababu wewe ni mzuri sana ukasirika, niĩ ndirakurangarangwo. Sasa unaambia nani? Sisi tulikanyagwa, tukaraliwa, tukakaliwa, migoko tukaweka chini, watu wakatembelea na wanakuambia bado hukuweki vizuri, na ni yako tu anakanyaga. Bwana asifiwe sana. Lazima ukubali. Lazima, lakini usipokubali utajipata hapa. Na ukijipata hapa ndio wewe utakuwa subua hata katika kanisa. Bwana asifiwe sana. Ama hujui kuna mtu tu hapa anaweza ongea achome kichaka Kama zile ubwa zilikuwa zinatumika wakati wa kuchoma ngano. Bwana asifiwe sana. Mtu tu anaongea kikitu tu. Mkiwa mmenyamaza tu, maybe mko kwa meeting. Usikie tu. Mpaka umuulize, na hiyo imetoka kwako. Amechoma kila kitu. Kwa sababu ndani yake kumejaa bitterness. So make sure wewe na kukasirika hapana. Hata kuna watu wanakasirika wakikuja kanisa. Sijui kwani hao wanapitiaga njia gani, hawajuagi. Kuna ile tulikuwa tunasomea Efeso ya kwamba tukiingia kwa nyumba ya Bwana tuingie tukiwa tumenyenyekea. Na tukiwa dini fulani tulikuwa tunaingia style hii. Because tulikuwa tunataka kuifanya physical. Bwana asifiwe sana. Hiyo dini hata waleo wanaingiaga hivyo. Lazima mtu anyenyekee akiingia kwa mlango. Lakini Biblia iko inaongea kuhusu kunyenyekea kwa physical. Ni ujichunguze kwa moyo wako. Naingia katika nyumba la Bwana. Naingia aje? Nimebebana. Wacha niweke mizigo. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati hapa apostle alituambia mambo ati kuna watu tumebeba, tuwaweke chini, eh? Na wengine tuliwaweka kwa block. Hata mimi siku hiyo nilitoa mmoja. So wapendwa, si vizuri kuweka kukaa na umebebana mizigo, ha? Mpaka mtu kuna ipo akikuwa na ibaka anasema kwamba ati hauwezi ingia ukiwa na mizigo utashindwa. Sijui hiyo ipo inaendaga aje. Wina mĩrigo mĩritũ no ũkũhotwo, ĩwe gatonywo nĩ arĩa othe matarĩ ũcuke, gũtirĩ rĩhio na rĩmwe rĩgatonya kuo, nĩkĩo nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe ya mehia, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu, nĩngwĩyaũra mĩrigo. Hiyo kwa Kichina ni kusema kwamba atajitoa hiyo mizigo. Ni kusema ukiwa na mizigo mizito, ukifika pale hautaingia. Hata wakati wetu wa watoto kaa chini. Si kuna sinema tulikuwa tunaonyeshwa ya mtu alikuwa anaenda msalabani. Wale tulikuwa watoto kaa chini. Bwana asifiwe sana. Tunaonyeshwa kwa kitabaa ati mtu amebeba mizigo anataka kwenda Golgotha, mkuu wa msalaba. Akifika pale inakatika kamba, hiyo mizigo yote inateremka, yeye anaenda. Sasa wewe unataka kuja kanisani ukiwa umebebana. Father in law, mother in law, uncle, guka, nani? Unabeba mizigo unaenda nayo wapi? Weka mizigo chini. Bwana asifiwe sana. Na ujue ya kwamba wewe uliitwa peke yako. Hakuna wakati unafikiria Mungu atakuwa na wakati ati wa kukuambia kwa nini haukukaa kama vile nilikuwa nimeamuru? Uanze kumwambia hapo sasa ndio nilikuwa nangoja Mungu. Acha nikuambie vile kulikuwa. Bibi yangu alifanyika kuwa mwiba. Alikuwa ananiduka left. Mother in law alikuwa ananiduka left. Sasa shule unafikiria Mungu atakuwa na hiyo muda ukimuelezea ile kilifanya usisimame vizuri? Mpendwa, simama vizuri mapema. Amua tu na maisha yako ya kwamba mimi sitakubali wale ambao wana destroy maisha yangu. Ndio nifike katika hatima. Because hatima ni kubwa, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Lakini tukiwa na vitu kama hizi, can you imagine tajiri ambao ni bitter? Wewe hapana chelewa, wewe na kaya jagaza, rudi. Very bitter. Si vizuri kuwa na watu kama hawa. Hata kazini ukiwa na tajiri bitter unajua vile unaonaga. Bwana asifiwe sana. Hata kukunywa maji ni shida. Siku moja nilienda kazi ya mjei mahali. Kitambo tulikuwa tunalipwa 250. Tulikuwa kazi ya kutoa tiles. Na acha nikwambie kama kuna kazi niona gumu. Na sijui kama siku hizi wanawekaga tiles vile walikuwa wanaweka wakati huo. Hey. Hii kitu kutoka inakuwaka stress. Sasa tunaitaka kukoga. Sasa tunagoga. Ilikuwa shule. Principal ndiye alikuwa bado yeye ndiye anaangalia wafanyikazi. Hey. Na alikuwa principal mfupi, na hapo ndio niliona watu wafupi wanafaa kuangaliwa vizuri. I think the more kwa wafupi wanakuaga na ile hasira inaka mahali pengi pa kutembelea. Unajua kama mimi hasira kabla ifike kwa kichwa na mguu ni jioni. Sasa unajua huu ni so mwalimu alikuwa mkali. Hataki utoe kichwa hivi. Ukianza hivi ni mpaka saa 7. Anakwambia enda lunch. Ukirudi saa 8 una hey. Mimi nilijikoga huku vidole nikatoka damu. Namwambia ninogire. Acha! Nafikiria pesa. Hey. Na nilivumilia. Bwana asifiwe sana. Lakini nilikuwa naona huyo mtu ako bitter, lakini si mimi nilikuwa nimemuuza. Hata kuna mtu mmoja wetu alipitia kwa fence, aliona atachelewa akaruka kwa fence, akaitishwa waya mzima. Sasa tulikuwa tunamuuliza, unalipwa 250, unaitishwa waya mzima ya shule. Si uende tu nyumbani wachane na kazi. Ndio utakuwa mtumwa huku. Bwana asifiwe sana. Wacha tuende namba 4. Bwana asifiwe sana. Inaitwa greed. Mtu greed ni mukoro ni muko ni Murafi. Mtu murafi. Bwana asifiwe sana. Hii nayo inaweza kamata watu wengi sana hata bila kujua. Unajua mtu akiambiwa mambo ya greed, wewe unafikiriaga tu mambo ya chakula. Ati mimi kitu najua nyama choma ikiwekelewa nitang'ang'ana. At least wakikula mbili niko ya tano. Hapana, hiyo si hiyo greed. Hiyo inawezekana ni nyama uko na appetite na hiyo hatuna shida naye sana. 1 Timothy 6 verse 6. 1 Timothy 6 verse 6. Na tutaenda mpaka 11 eh? 1 Timothy 6 verse 6. Watu wa korofi. Watu warafi. Eh? Si wakorofi ni warafi. Unajua Kiswahili kuna mwenye hiyo. Ehe. Lakini utaua pamoja na ha? Utaua pamoja na kulidhihaka ni eh? Hebu nisome. Aha.
Lakini utauwa pamoja na kurithika faida kubwa.
Aha. Aha. Endelee.
Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu.
Mpaka hapo unafaa ushike. Hatukuja na kitu na hakuna kitu tutafanya nini? Tutatoa kutoka hapa. Tuendelee.
Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo.
Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika. Ehe, tuendelee.
Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na mtego na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru zinazowaingiza watu katika upotevu na uharibifu.
Good. So wakati wewe unakuwa na tamaa ya mali, unajipata umefanya nini? Umeanguka. Underline the word umeanguka kwa mitego. Ehe, tuendelee. Umeanguka kwa mitego. Tuendelee. Maana shina moja.
Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo,
Ehe. Underline the word kupenda fedha. Najua nataka upite juu wewe unasemaga uko business minded. Ehe. Kupenda fedha.
ambayo wengi hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani
Ehe. Wamefarakana na imani. Sijui hiyo kwa Kiingereza inaweza sema nini? Kufarakana. Kufarakana.
na kujichoma kwa maumivu mengi.
Ehe. Na kujichoma kwa maumivu mengi. By the way, hiyo ni ukweli because hata ukipata mtu mgonjwa unaweza pata ugonjwa wake imetokana na kukosa pesa. Bwana sio sana. Hata anakwambiaga mimi mawazo yangu inaendaga kama kompyuta wakati sina pesa kwa mfuko. Hata kuna mzee mmoja aliniambia kitu moja naonaga ni funny mpaka leo. Na ni mzee mkubwa. Ako na maroli zake. Akaniambia mimi wacha nikwambie Stano. Mimi nisipolala kwa mfuko wangu ikiwa na 10,000 cash hivi, nikiingia kwa bedroom nisikie nikitoa rongi kuna pesa iko hapo kwa mfuko. Ah, mimi na shida kwa usingizi ni ya nini? So unajipataga niko Naivasha nikichota mchanga. Surely unafikiria kama huo mzee halali akitafuta pesa akifika 70 na 80 dementia nini maugonjwa mengine, mimi si daktari lakini kuna magonjwa inatokanaga na kukosa kulala. Bwana sio sana. Alafu huo mtu anatusumbua hapa kanisani akiwa miaka 90 na kukohoa oi niombee pastor. Sasa unasema uombewe na wewe ndio uliharibu maisha yako na hii shida ya urafi. Na Biblia tukianza imesema kwamba ukipata chakula na nguo sio imetosha. Hata tukiomba ombi letu la Baba yetu wa mbinguni tunasemaga tupe mkate wa kila. Lakini wewe unataka, si kuna watu hata wakati walikuwa naambiwa wachukue mana, walikuwa wanachota tatu. Bwana asifiwe sana. Sisi tunajua, you know the story. Ya kwamba ulikuwa unachota kulingana na ile familia uko nayo. Kama yako inatosha moja, unafaa kuchota moja, juu utachota kesho. Bwana asifiwe sana. Majamaa wengine wanachota tatu. Jero wa siku hiyo wanachota tatu ati ndio aende ajiwekee, inapata zile wadudu. Bwana asifiwe sana. Tena inabidi amwage kwa sababu ya Ya greed. Hii urafi. Wapendwa. Na hii roho inaingiaga hata kanisani. Unakuta mtu ni mrafiki wako ya kwamba amekuja. Amekuja ameingia kanisa jana, lakini anataka kukupangua kila kitu, anataka kuongoza hii, anataka, ni urafi inatusumbua. Bwana asifiwe sana. Hata haujatoa fungu la kumi haujajulikana, because fungu la kumi is only, hiyo ndio inaweza fanya uonekane kweli unaweza uko kiongozi, kichwa yako inakaa kaa uko mzuri kidogo. Bwana asifiwe sana. Haujatoa hiyo lakini bado unatusumbua. Ati ninyi nyendaga harĩa ndathi ngatongoria. No akwĩra. Nani alikwambia hiyo? Ati mahali unaingia lazima uongoze. No. No. Lazima uongozwe, lazima upangwe. So usiwe mrafi in any way. Bwana asifiwe sana. Kwa njia yoyote ile, chunga hii roho ya greed isikupate. Juu ikikupata tumesikia ni mtego. Kuna mahali imesema ni mtego, inawanasa. Ilikuwa verse? Turudi nyuma. Verse 9. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na mtego na tamaa nyingi. Kwani saa hii ukiletewa deal, uambiwe sasa kuna deal iko hapa na ni ya magendo. Na utapata pesa kiwango fulani. Ni kama moja niliambiwa na askari mwingine ya kwamba walishika gari. Gari ilikuwa inatoka Nairobi mpaka Bungoma ikiwa empty, gari mpya. Can you imagine gari mpya inatoka hapa mpaka Bungoma? Wewe unaambiwa nimekulipa uendeshe hii gari mpaka Bungoma. Lakini wewe haujui iko na nini? Si ni kuendesha tu na gari iko empty na ni personal. Ukiangalia gari ni mpya na so wewe unaendesha tu. Jamaa alikuwa analipa vizuri sana. So watu ni wengi sana walianguka katika mtego because mtu na hauna namba mwenye amekupea na hauna namba mwenye anapelekea gari. Wewe unaambiwa ukifika mahali fulani utaona petrol station fulani, wewe weka gari hapo. Na uache kiguruma. Unaweka gari hapo. Mwingine naye ameambiwa achukue hapo aende. Unakuta unafanya hiyo kazi lakini ukiulizwa na hii kazi unasema niye jue gutwarithia mpendwa. Saa hii anaambiwa kwa atoke jela ipakwe rangi. Bwana asifiwe sana. Juu kumbe hiyo viti zilikuwa zinawekwa bagi na dawa za kulevya. So na hajui. Wapendwa, uchuke sana usianguke kwa haka. Aka kamtego kakikunasa, mpendwa, tutakuja tu kujua. Na mwishowe tutajua ni greed ilikupeleka. Kuna hardware fulani sitaitaja kwa ajili ya usalama wangu. Ilikuwa imeajiri watu. Mtu akiambiwa apakie simiti 200 apeleke mahali, anaweka 250. Kuna ile ataenda kushukisha mahali. Sasa wakati walinaswa, anasema huyu mtu anatuonea, anataka kutufuta kazi, na ni ukweli walikuwa wanafanya hivyo. Lakini wakiambiwa ni ukweli mmefanya, mmeshikwa na hii ndio evidence, wameshikwa na nini? Na mtego. Bwana asifiwe sana. Wacheni tukipata mkate na tupate nguo, tumshukuru Bwana. Bwana asifiwe sana. Wacha kung'ang'ana unataka kuendesha V8 kama apostle. My friend, hiyo ni safari ya kuenda. Lazima hata wewe utembelee hiyo kajia ndio uipate. Si ni kweli wapendwa? Hata kuna watu wengine wanapenda utajiri lakini hawapendi kutoa. Unashindwa hizo vitu mbili zinaweza ingiana aje? Utajiri na kutoa zinapelekananga. Wakati utaona maskini, okay sorry si maskini. Wakati utaona mtu ameingia kwa petrol station anawekewa shilingi 200 ya mafuta, huwa macho yake yote amekodoa kwa mashini. Hivi. Ndio aone kama 200 imeingia yote. Baka anamwambia no alikia kama mwisho. Anataka. Bwana asifiwe sana. Yaani ya mia ngapi? Wakati mtu amekuja hapo ako na fedha zake anamwambia jaza tank. Huwa ako kwa gazeti ama ako kwa simu. Haangaliagi pump. Najua hiyo ni mambo naelewa. Bwana asifiwe sana. Yeye ni kuambiwa naambiwa kwa boss tumemaliza. Nauliza imekuja ngapi? Si kazi yake kuangalia. Hiyo ni level. Na lazima uende stage by stage kama hutaki kushikwa na hii mtego. Bwana asifiwe sana. Wakati tulikuwa tunataka rongi kwa socks ndio tusishikwe na matope wakati tunatembea. Nakumbuka wakati tulikuwa na old school Sunday. Mimi nilikuja na baiskeli. Bwana asifiwe sana. Na hakuna mtu, hata wale watu tunaishi nao estate, hakuna mtu alijua ni mimi. Ni bibi tu alijua mimi ndiye niko na hiyo baiskeli. Hakuna. In fact nilikuwa nawaambia, nilikuwa nakusalimia, akaniambia wapi? Wewe hatuja kuona Sunday. Na ni mimi. Juu sasa walikuwa naona kama mzee kanaendesha baiskeli akahatukajui. Nikakuja. So mpendwa, hata wakati huo si tulikuwa. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka kwetu nikiwa ushago, me I was the messenger. Media nilikuwa natumika kama messenger because I was good in cycling. Na unajua kuna vipawa mingi mpaka nilikuja kujua cycling bado ni kipawa. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa natoka Natoka mahali kunaitwa Miharati, wale wanajua Miharati. Tunaenda mahali kunaitwa Nyahururu, kuna mahali kulikuwa kwa mlima juu, mbali sana. In fact, tukienda mguu juu, watu wengi walikuwa wanaenda mguu. Tulikuwa tunatoka asubuhi tunafika 6. Lakini mimi nilikuwa natumwa na barua ndio niende niseme ya kwamba tuko na kesha, tutakuja huko. Ai, napiga mataga naenda na inarudi. Saa hii naweza piga mataga. Sio ni level ingine nilitoka. Mpendwa, just be patient. Usipokuwa patient, greed ikikushika, hii kamtego kakatakupata na utakuwa kwa area ya uharibifu. Bwana asifiwe sana. Number 5, bad company. Hii nayo imenasa watu. Hii imetunasa. Hii tungelijua kitambo. Unajua kuchagua rafiki. Mimi naambiaga watu, penda jirani yako. That is a commandment. Si ni kweli? Unajua kuna kupenda na kumfanya rafiki. Hizo ni vitu mbili na lazima tutofautishe hata kutoka leo. In fact hata kanisa unaweza inakulazimu lazima upende washirika wote wale mko naye. Mimi nikiwa mzee, nikiwa katikati ya wazee nawapenda wote, lakini si wote nitafanya marafiki. Bwana asifiwe sana. Because you have to choose wisely. Eh? Tusome 1 Corinthians 15:13, 33. 1 Corinthians 15 verse 33. Hii ya company imeshika watu. Inasema aje? Msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Aha, tupe version nyingine. Ama unaweza tupe hata ya Kisungu inasema a bad company destroys good morals. Si ndio inasema? Ama ni character, hii inasema character. Aha. Do not be deceived and mislead. Evil companionship corrupt and display the good manners and morals. Tupe version nyingine. Ehe. Corrupts a good character. Ukiwa kama wewe ni mtu ambaye ako na character mzuri, uingiane na marafiki ambao wako na character mbaya, mpendwa, upende ama usipende, mzungu hakuwa na roho, lakini kuna kitu alisema, show me your friend, I do what? Yeah. Kama mzungu mwenyewe na hana roho, anajua marafiki wako, hiyo ndio tabia yako. Kwa nini wewe unataka kumaanisha kwamba ati mimi siwezi anguka. Mimi, hey, mimi mpendwa nakuwaga nimesimama. Mimi naingiaga kwa club, tunakaa na wao mpaka saa 9, mimi natoka naenda nyumbani. Na nimeokoka, Kristo ni Bwana, raka babosho. Wewe, ngoja kidogo. Ati mimi marafiki wangu 90% ai siniwezi. Eh? We, magodi, hey, ni watu wa geta na nini? Wacha kutuambia vile wewe unahubiria walevi na nini. Ujichunge sana. Bwana asifiwe sana. Hiyo je inaweza kuwa teresi. Bwana asifiwe sana. It can be very slippery. Eh? Mimi nasemanga ukiwa umeokoka na ukikaa na bad company, unakaa kama mtu ako pale chini na wewe uko hapa juu. Muanze kuvutana. Wewe na mawazo yako, nani atavuta mwingine? Huyu ako hapa chini na mimi niko hapa juu. Na tumeanza kuvutana. Possibility ya nani kwa kwenda kwa mwingine ni nani? Hivyo ndivyo inakaaga kwa bad company. Bwana asifiwe sana. Hiyo tu ati mimi wapi? Ati mimi najua kujichunga sana. Hakuna. Kwani utajuka muda gani? Na unajua hii kitu inaendaga ni roho, inaenda pole pole, pole pole, pole pole, pole pole. Hata kuna siku mtu atakuuliza, kwa nini nimesota hivyo? Sijui kama ni mimi mtu nakuwaga wa social media sana. Unakutaka mtu akisema mimi nikiingilia hii kazi ni marafiki wangu waliniuliza kwa nini nasota hivyo. Unasikia ameingia with a very polite question. Ni kwa nini wewe unakaa bila pesa? So si lazima uelezee kwa nini. Unasema ni kazi imeharibika, mahali nafanyaga kazi nalipa pesa kidogo nini nini. Anakuwa hiyo ndio inafanya unakaa hivyo. Mpendwa, mimi kwa masaa 5 nafaa kuwa na pesa fulani, nionyeshe njia. Hao watu lazima tukae kaa tumewachunga sana sana sana. Kama mtu hamko kwa level moja ya imani, Ujue hata kukuangusha ni very possible. Bwana asifiwe sana. So ni vizuri uangalie who are you walking with. Kama mimi huwa nang'ang'ana kutembea na wenye wako juu yangu. Juu hao tu ndio wanaweza nivuta. Na mimi nang'ang'ana in everything. Wale wako juu yangu kipesa, wale wako juu yangu kimawazo, wale wako juu yangu kiwatoto, kila kitu. Nang'ang'ana wale wako juu yangu kila kitu. Juu huo mtu, una imagine wewe mtu ambaye anasomesha watoto watano. Na maybe unaweza kuta watoto watatu wako secondary. Na wewe wako wako primary na ni mmoja. Si huyu mtu anaweza kuambia mambo mengi sana yako kwa njia na unaweza jipanga. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiamua utembee na wale wako chini, ni kumaanisha sasa namaanisha ni kama mtu ambaye ameokoka lakini anataka kutembea na wale hawajaokoka, alafu anauliza wanakaaga aje huku duniani. My friend, hata wewe utaambiwa na utanaswa. Bwana asifiwe sana. So lazima uangalie company yako. Wale ambao unatembea na wao. Ha? Ati unasikia hapana tuko Bogi tunaenda Rare. Eh? Rare wapi? Naivasha. Tunalipa pesa ngapi? Ah, mimi naenda. Hiyo gari inawekwa kila kitu. Kila aina ya pombe mpaka zingine hazina majina inawekwa. Alafu wewe unaanza kuambia mimi nimeokoka, raba bosheketeri. My friend, kabla rale iishe, hiyo dimi itakuwa imepungua. Na tukipanga trip nyingine ya Nanyuki, utaambiwa uoje kidogo. Wine is not a alcohol. Bwana asifiwe sana. Si unajua hiyo mahubiri venye inaanzanga? Hii ni wine, na hii ilitengenezwa na Yesu. Alikuwa na uwezo wa kutengeneza uji, akaona ati, eh? Bwana asifiwe sana. Unajipata tu kwa kamtego. Na ni rafiki tu amekufanya hivyo. Bad company destroys good morals. Bwana asifiwe sana. Siulize jirani yako, marafiki wako anakaaje? Si unaona hata yeye anaogopa kukuambia because vile anajua tu kabisa kabisa. Si watu unaweza waamini kwa barabara. Ni watu wanaweza kupotosa anytime. Lakini ako na wao tu na anang'ang'ana. Na badala ya ukiwapata nao nawaambia, sasa tunaenda church. Twendeni church. Eh? Hata sisi unajua kitu moja tunajuaga, wewe hautembeagi na watu wazuri. Kwani haujawahi kuja hata na rafiki mmoja kanisani? Bwana asifiwe. Haujawahi tuletea hata rafiki tu wa area mtaa umwambie si twende tuone mahali nashiriki. Huwezi taka because anaweza kuuliza, wewe unashiriki hiyo church mzuri hivyo na bado tunafanyaga vile tunafanya na wewe. So anakunasa. So badala ya hiyo mambo wewe tathie kũrĩa ũthiaga, wachana na mimi, wacha tutaonana Monday. Because rafiki yako anafaa kukujua in and out. Si ni kweli wapendwa? Ama wewe hakuna rafiki unajuaga mpaka akiwa amesota. Salamu peke yake unajuaga, oh dale onaki huyu amesota. Kwa sababu ulimjua zaidi. The same wacha akujua hata kidani, kiimani. Ajue kama hapa amwabiwagi muache dhambi. Bwana asifiwe sana. Si tukiingia hapa tunaambiwa lazima tuache hii na tuache hii. Yeah, ndio mkienda nje akwambie na si nasikia mnaambiwa kwa muache. Kwani yako inakuwaga gani? Ndio atuanze kumwambia hii iko kwa damu. Ndio kuna mtu nimwambia aache pombe akaniambia, "Oh, istano, oi oi, wacha, wacha, wacha. Hii ni ya kwetu." Hakuna pombe ya kwetu, ni kutafuta kijisababu ndio ushike dhambi ukae nayo. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, lazima tuangalie the company that we are going with. Wagani au watu unakaa nao ni akina nani? Juzi tulikuwa na ushirika. Hii ushirika tunaendanga wetu wa weekdays. Na tukatembelewa na Pastor Kirugwe na mke wake. Wacha niseme maana si alituacha kwa nyumba, tuliachwa tukiongea mambo yetu. Bwana asifiwe sana. Bibi yangu aliniambia hao ndio watu nafaa kutembea nao. Kwa sababu gani? Kuna mambo mengi walituambia. Tulikuwa na chat zetu tu za wakati tulimaliza maombi tukaanza chat yetu ya maisha. Unasikia kwamba mtu amekaa over 40 years hajawahi toroka, hajawahi toka kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Na wewe umekaa miaka ngapi? Na umeenda ngapi? Hebu minus. Wewe umekaa kwa ndoa miaka 5 lakini umeenda mara 4. Hata inashindikana tukihesabu utahesabu miaka aje. Bwana asifiwe sana. Na ukienda unaenda na rent nyumba na unaenda na vitu za mzee na haurudi nazo, unarudi empty tena tunaanza siku ya zero. Yaani tunaona hata unafaa kutembea na watu kama hao. Sisemi hiyo ni ya kwangu because hata wangu hajaipotea. But wapendwa, ni vizuri at least ukae na mtu ambaye unasikia yale mambo amepitia unasema, "Hey, kama ni hii nataka ukaa na huyu aniambie njia." Bwana asifiwe sana. Lakini ukikaa na mtu ati wewe umeolewa lakini marafiki wako wote ni single mother, wale wanaendaga date huko, wanaendaga bash nini nini, au ndio mabeste wako. My friend, kuna siku moja utapigiwa simu hivi akuulize nani anakupigia? Si ni mzee. Na wewe uliamua utaishi jela maisha yote. You don't need freedom. We are the freedom girls. Hiyo kitu itaanza kukunasa. Usikie na ni kweli, ni kweli I need a freedom. Itakunasa pole pole.
Pole pole. Wewe utawaacha mugithi, unaenda nyumbani ndio upikie mzee. Unawaacha ya pili, ya tatu utajiuliza, kae niĩ ndaciarirwo nũ? Itabidi hata wewe uache. Ukifika kwa boma hakuna boma. Alafu ukitoka tu kwako uingie kwao, ndio utajua hujui, because utajua maisha ni yako. Bwana asifiwe sana. Because wamemaliza mission. It is bad company. Kama wewe umeolewa, tembea na wenye wameolewa. Bwana asifiwe sana. Eh? Na kama wewe hujaolewa na unataka kuolewa, tembea na wenye wameolewa, akwambie ukiingia kwa ndoa vile utakaa. Eh? Si kusema mimi niliambiwa hata na mabagu, mimi nisiwahi teswa na mwanaume na haujaolewa. Oi. Kaa kwenyu, hata babako ni mwanaume. Bwana asifiwe sana. Mambo ni mengi huku nje, mpendwa. Lazima ukae na watu watakwambia kuna kuvumilia, kuna milima na mabonde, eh? Bwana asifiwe sana. Lazima ukae na company ambayo inaweza kupeleka mbali. Niliambia watu juzi mahali pengine tulikuwa kwa matanga. Nikawaambia tumejaza simu kama yangu inakuwaga na namba 1600 na kitu. Nikawaambia sasa, unajua Stanley anaweza lala njaa na ako na hizo namba zote. Kwa sababu watu wengine ako nayo hata si marafiki. Bwana asifiwe sana. Wako tu hapo kulegalega. Na hata wewe najua uko na hiyo shida hata wewe. Bwana asifiwe sana. Siku moja hebu kaa hivi uboeke, uandike message, uandikie kila mtu, nipe 500. Usikope, nipe 500. Iende kwa kila mtu. Uone wangapi watajibu. Ndio ujue unaenda na akina nani. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anakuwa na time. Si umeajiriwa mwisho wa mwezi tarehe 6 ndio hiyo simu. Hello. Kwani hakuna form? Si ati hakuna form, anataka form ni pesa yako ya? Anataka kula hiyo pesa yako. Ikiisha date 28 hakunaga form, na kuna kuwaga na Saturday ya 28 na hainaga form. Form inakuwaga wakati niko na mshahara. Bwana asifiwe sana. Lazima uangalie unatembea na akina nani. Ukitembea na mtu uone ya kwamba umemkopa mara ya pili, ya tatu, ya tano na ako sawa, huyo achana na yeye. Kwa nini hakuambii ungefanya hivi na hivi ingekuwa vizuri, ndio mimi nikitoa hii na unatoa hii. Bwana asifiwe sana. Bad company destroys. Usituambie ati mimi ni style yangu. Unajua kwanza kuna wadada wanasemaga kwamba hawapendi company ya wadada. Ushaisikia hiyo story ati mimi hata sinaga marafiki madada, niko na marafiki boys. Hiyo wekaga question mark. Hata wanalika wenye mnataka kuolewa. Ukisikia tu dada anasemaga mimi company yangu ni ya wanaume. Hiyo wanaume fikiria mara mbili alafu kabla uoe. Mimi sikwambii uoe usioe, but wewe fikiria hiyo maneno. Bwana asifiwe sana. Ukisikia boy anakuambia company yangu ni ya girls. Hey, hey. Girls peke yake. Marafiki wako kwa sako yangu mimi niko na maboi wawili. Au wengine kama 100 na kitu ni dem. Ah, okay. Hau ndio na muthuri etha muthuri. Bwana asifiwe sana. Hiyo sijaongea hapa. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, bad company destroys good morals. Unatembea na akina nani? Na sasa tumejua hata mzungu hakuwa na roho, lakini alisema kwamba show me your friend, I tell you who you are. So mimi nitaamua tu, hata mimi Stanley nitakuwa natembea na watu wale wazuri. Bwana asifiwe sana. Juu sitaki wakati bishop atakuwa anachunguza anatembeaga na akina nani, akute watu wamelewa wamefika hapa na wengine ni wagodi, ajue woi speaker ciaka nĩ itire iyo kumenya mwathani. So please make sure unatembea na watu wazuri, na hao watu wazuri tunaweza waona wakati hata unawa introduce kwa church. Ni kweli wapendwa, sometimes come with them. Hata kama wanashiriki mahali wanashiriki, wewe kuja na wao useme hao wamekuwa wageni wangu ya leo. Bwana asifiwe sana. Tunaona wewe na mutwe utari mũru mũno. Bwana asifiwe sana. Lakini kama wewe tumeshiriki na wewe mwaka na ingine na ingine na haujaikuja na rafiki hata mmoja, ino inatutia wasiwasi because kwa Kikuyu tunasemaga mundu thiaga wika no murogi. Hiyo ni ya proverb ya Kikuyu inasemaga mwenye anatembeaka peke yake ni mchawi peke yake. So make sure you are not mchawi of your life, just walk with a friend. Bwana asifiwe sana. Wacha tukujue na tujue marafiki wako ya kwamba wewe unaweza tegemewa. Na ukifanya hayo my friend, destiny lazima utaingia. Bwana asifiwe sana. Hayo mambo yote nimekuambia, eh? Decision making, impatient, bitterness, greed na hii ya company mpendwa, hiyo yote inakulead kuingia katika destiny yako, because we have our destiny, lakini tuko na watu wanaitwa destiny destroyers. Bwana asifiwe sana. Si tutashughulikia hawa ma destiny destroyers? Ndio tusikubali tunaswe katika jina la Yesu. So may God bless you so much, na watie nguvu, na nyinyi ni watu wa maana, na tunaenda mbali katika jina la Yesu Kristo. Tusimame juu sisi wote katika jina la Yesu Kristo. Kiongozi wa ibada, karibu sana katika jina la Yesu. Amen. Anaweza, Anawe.